So DJ Mo leaked chats. Hey, I've never understood why men find the need to talk down on their wives and most times mother of their children so that they can get
Mapenzi from another woman.
I've never understood that. Because let me tell you something, if a woman likes you, nothing else will matter. Haita matter hata kama uko na wabibi wanne. Atakupea tu. Just know how to ask for it. Just know how to talk to her. Just know how to treat her. And I'm not saying it is right, but you know what? How diabolical it is for you to go and start discussing your wife with a stranger and talk down on her. It is very stupid, to say the least. And this is also something we see a lot huku Qatar. Unauliza mtu umeoa, anaanza story, sijaoa, nilikuwa nimeoa, tukaseparate, agado, agani baby mama, aga nini, ni story mingi. Ambia mtu umeoa, hata kama uko na mabibi wawili, mwambie uko na mabibi wawili, but we are here now. Is you that I want right now. Simple. And I'm not saying it is right. I'm just saying it is not necessary to talk down on your wife or the mother of your kids to get yourself some.
Hey guys, yani Boston ilikuwa ikue hivyo. Yeah, that is DJ Mo wakati alikuwa ameenda amekaa huko Boston Marekani, akichapa tu pale Mugithi na akina Samidoh pale USA. Sasa hapo DJ akaona we sasa hii ni kukaakaa namna gani? Hebu nijaribu jaribu pande huu. Sasa unajua okay, huyu msee amezoea tu kucheat. Size 8 naye ni wa kusema oh, pray for my husband. Watu wakuombee sasa bwana yako ati asicheat. Hii Size 8 hata we kwani unakuanga tu umependa huyu msee namna gani? Ama ni wale wa kusema wacha nikae juu ya watoto lazima wagrow na baba yao. We hii sasa mpaka alafu sasa hata ile inazidisha sana inaharibu ni ati sasa ati juu ni kuomba unaomba mapenzi unakuja na lugha ingine kuharibia bibi yako jina. Yaani unafunuanisha yani unaanika bibi yako kwa kipenzi na uko nje. Unaanika bibi yako tu ukisema she's this weak, she's sijui what, maneno mingi mingi, yeye hata hajui kufanya hivi, yeye hata sijui nini, mambo mingi mingi. Na wewe naye unaambiwa hivi, unaingia box tu ukichangia tu mambo negative kwa huyu mke wa huyu wa huyu sasa. Yaani watu sijui wanakuanga namna gani. Sasa huyu DJ, unajua once mtu akisha cheat, hakuna vile atakuja kubadilika. Wakucheat ni wakucheat. Amecheat ndio huyo na wakaachana. Si just the other day majuzi kurudiana, washafanya wedding, wamevaa black. Sasa wamerudi sana, ndio hiyo after that si ndio wakajenga ile nyumba yao wakamaliza. Yani Size 8. Sasa it's high time uamke sasa, ujue sasa hapa si mambo ati unakuja unaanza kuambia watu we sijui nini nini, pray for my husband, pray for my husband. Sasa watu wakuombee bwana ati aache kucheat how? Pengine hata wale unaambia waku nini ndio wanacheat na wao. Hii nayo imekuwa tu sana DJ Mo. Huu umebarikiwa tu na wife mzuri ama ni ile tu saa hii unajua Size 8 ako mbele kuliko DJ Mo. Ni sasa anakama ni kama ana control, ni mimi nilikuleta kwa Christianity. Wakati ulikuwa unaimba secular, si ulikuja nika kuwin soul, ukakuja at least ukaokoka. Hakuna kitu kama hiyo. We DJ we sasa jua kitu unafanya wewe. Mambo hapa ni mambo ingine ileti shangwe sana. Na unajua kuna watu wanauto tutabia. Huku nje, alafu unajua sasa DJ Mo watu wanaweza sema maybe DJ Size 8 ni yeye uanga pengine amrespect. Unajua watu wanaweza sema hivyo kwa sababu tunajua Size 8 anaongeanga.
Ni mtu wa kuongea sana. DJ Mo naye ni wasee wao wanakaa tu, haongei sana, si mpole lakini si mtu wa kuongea sana. Sasa unajua hapo watu wanaweza sema, hata DJ anaweza take advantage aseme, huyu mwanamke hakuna kitu unaweza mwambia, sijui nini. Ambilikangi. Sasa ndio hata mi naona tu kucheat tu ni nzuri. Sasa ma chat, ma messages back to back, back to back. Hebu nitawatafutia hizo ma messages niwaletee tuone vile watu wanajua kusambia, kuaibisha mabibi zao huko nje, na wataacha hiyo tabia kwa sababu mtu afanyangi. Wewe si uende uombe vitu zako vile, si uende mfanye biashara zenyu vile mnafanya, mnaingiza, mnashinda mkiingiza bibi ya nini hapo ama bwana ya nini hapo? Juu hata huyu mtu mnacheat na yeye ataona hu respect bibi yako, kwa hivyo hata yeye atakufanyia tu madharau. Enda tu point blank umwambie mimi niko na mabibi wanne na kutaka wewe watano, ama niko na mabibi wanne lakini wewe nakutaka ukuwe sasa kama side chick. Akubali ama asikubali, lakini usiende kuanza kusema mimi ni kama sinanga bahati na mabibi. Unanga bahati na mabibi na unaenda kutafuta bibi mwingine. Si wewe ndio kasoro basi? Wewe ndio kasoro. Hebu angalia hii video. Huyo ni DJ sasa hapo huko Boston. Unajua DJ Mo yeye ana argue ati yeah, he is the head of the family. Hakuna vile Size 8 anaweza kuja kumwambia anything. Na ujue hawaku wote walipatana kila mtu akiwa mboka yake. Huyo si Size 8 alikuwa musician. Sasa itakuwaje tena sasa DJ Mo akuje aanze kumanage biashara za Size 8? Eh? Unaona huu sasa DJ Mo ni ile kitu, yani ni kama hata hizi vitu hajalingi hata akifanya. Hawa ni wale tu watu wanakuonyesha tu point blank. Ya jali kwa sababu tu haja kucontrol vile anataka. Kwa sababu mi I believe huyu wife amekuja na ideas na of course kuna ile kitu anafanya, so as a husband anafaa amshike mkono, unaona, amuinue, amjenge tu vizuri, lakini si kukuja kujaribu kumweka chini. Yani kukufrustrate kwa sababu ni kama ni mafrustrations kwa hii nyumba. Since ati haezi, yani he is the head of the family, so yeye akisema watu watakula watakula, akisema watu hawataenda kazi hawataenda kazi because he is the head of the family. Ati akisema watu hawataimba hawataimba. How can that be? Kunaweza enda hivyo kweli? So hapa guys, ni hata akifanya hizi vitu ni kujaribu tu kusumbua tu Size 8 tu, juu anajua Size 8 anampenda, ni kumsumbua tu akili, kukuja tu kutoa ile kitu Size 8 ako nayo, kuishusha chini. Sasa amejaribu, amejaribu juu, wacha nikwambie ni vitu mingi pengine hata hatujui. Hiyo nyumba inakaanga pengine unawaonanga tu nje. Unajua hawa maceleb wanaonekananga tu huku nje tu wameshikana mkono, wana smile, hey, my husband. Na mkiingia kwa nyumba ile vita iko huko, watu wanaweza kuwa hata wanakaanga waongeleshani. Ndio unaona sasa anaenda tu na kudea na kusema mambo kama hizi mbele ya watu tu wengine amekutana nao tu na huko, anawaambia mambo mingi mingi ya bibi yake. Hapa kuna vile kunaendanga, juu ameshajua huyu mke anampenda. Sasa yeye anafanya hata pengine hata hizo ma message hata ni yeye tu aliziachilia tu, hataki kujua. Guys, if it's your first time to see us, kindly consider subscribing and thank you so much. Give the video a thumbs up. Thank you. Cheers. Take care.